Mzee, shikamoo.
Marhaba, habari ya saizi?
Ah, salama kabisa mzee wangu. Unafahamika kwa jina gani mzee?
Kwa jina Peter Anthony Kulunge. Kwa jina langu naitwa Peter Anthony Kulunge,
Ni mzaliwa wa wapi?
mzaliwa wa Morogoro, Morogoro Mgeta.
Mzaliwa Morogoro. Weekend hii hapa mzee wangu, umetrend sana mitandaoni baada ya kuonekana picha zako ukiwa umetangaza uchumba ambao ni process ya kwanza kuelekea kufunga ndoa.
Sawa.
Sasa nilikuwa natamani nipate historia kidogo kwamba kwa kipindi cha nyuma, labda enzi za ujana wako umeshawahi kufunga ndoa au ndo mara ya kwanza? Unaweza ukatupa historia kidogo hapo?
Historia, kipindi cha ujana wangu nimeshafunga ndoa Kiloma. Kuna mama nilifunga naye ndoa ya Kiloma. Nikakaa naye nikazaa naye watoto kama sita. Mmoja bahati mbaya, watano wapo na wakubwa, wana watoto wao na wao wana nyumba zao, ila mmoja tu nakaa naye hapa yupo, ana mke na watoto wawili, naye hapa wa kiume ameoa mchumba wake kutoka mtu wa nini, mtu wa Mpale.
Okay. Mwaka gani hiyo ulikuwa umefunga ndoa?
Mimi mwaka 70, hebu ngoja, mwaka 77 na saba hivi ndoa nilifunga kwenye mwaka 77.
Mwaka 77.
Kwa hiyo sasa yule mama nimeishi naye, nimezaa naye watoto na kujenga naye nyumba, bahati mbaya amekufa.
Okay.
Amekufa. Baada ya kufa ndio hivyo nikawa na huyu.
Okay, pole sana. Na huyu mama ulimpataje pataje? Hebu unaweza ukatupa historia kidogo.
Huyu mama kumpata kwangu, kuna nyumba mimi nilikabidhiwa madaraka. Kuna nyumba yangu niliacha baada ya kufa mke wangu, basi nikaenda kupanga kwingine. Huko kwingine nilikopanga, na ile nyumba ilikuwa mwenye nyumba ni Mpogolo wa Mahenge, akawa yeye mwenyewe anakujaga kuchukua kodi. Kwa hiyo akanikabidhi madaraka mimi kuilinda na kuchukua kodi, akija mpangaji na wakiwa mkorofi kumtoa. Basi nikawa baada ya hayo ndio huyu mama alikuja kupanga pale ile nyumba.
Okay.
Alikuja kupanga. Sasa kupanga pale nikamwona katika maisha yale anayoishi kidogo ya kishida kweli, nikajiona mimi mzee, lakini yeye bado mdogo. Lakini sasa nikaona kutokana nilivyomuona shida anayoishi pale, nikaona huyu mimi nikimchukua, nikimsaidia, Mungu atanibariki. Kama atanikataa mzee basi, lakini kama akikubali, kwa hiyo mimi nikimsaidia pamoja na hao watoto hawa, kumsaidia kulea, itakuwa Mungu atanibariki.
Okay.
Kwa hiyo basi alipokaa pale, alipopanga pale, akatoa kodi miezi 6, baadaye iliyofuata ilipoisha nikamlipia mimi, tukaelewana, basi tunaishi pamoja, ndio tukaishi wote, ndio mpaka leo hii ndio nikafikia kusema tufunge ndoa. Kukaa bila ndoa sio vizuri. Manake kufunga ndoa nimeona ni kitu cha muhimu.
Okay.
Kwa Mungu,
Tuseme kama unaenda kubariki kwa sababu tayari unaishi naye.
naenda kubariki. Nimeishi naye nabariki.
Na umeishi naye kwa muda gani?
Ndio kubariki. Miaka 2.
Miaka 2. Okay. Ah, hongera sana mzee wangu. Askofu Masanja ambaye aliwaombea kipindi mnatangaza uchumba pale kanisani kwake ndo ambako umetangazia. Aliposti mtandaoni na picha zako zilienda sana mtandao.
Na picha nimeziona wote, wengi wameziona.
Uliona?
Nimeziona picha, wameziona wengi. Wameniambia bwana, picha tumeziona. Wengi wenye simu kubwa zile wameziona, labda wale wenye simu ndogo naweza kusema wale hawajaziona bado, lakini wametangaziwa wengi wameziona.
Umejisikiaje baada ya kuona?
Ni furaha, ni furaha, neno la upendo mzuri. Kwa kweli wengi wamefurahi na wameona. Kwanza ninavyofikiri mimi, ninavyoona, kwanza ni muhimu na wahimiza vijana ambapo wanakaa bila ndoa. Kwa hiyo wanaona mzee anaweza kufunga ndoa, sisi vijana tunashindwa nini? Lazima na sisi tufunge ndoa. Yaani kama nimewahimiza na wao wafunge ndoa, wenye moyo saa, wenye moyo Kweli wao watafunga ndoa na wao kwa kuona mzee anatushinda. Mzee anatushinda sisi vijana tunashindwa kufunga ndoa, mzee anaweza. Ukweli hiyo ni jambo kama inaonekana jambo kidogo la kuwahimiza vijana.
Kuna namna kama vijana wazungu wanasema kwa motivate fulani.
Sawa. Sasa ila tukiongea katika msimamo mzima wa ndoa hii, sisi ili tunaongea tumalize, sisi ndoa yetu taratibu tulizozipanga kwamba tutafunga ndoa hapa, halafu ukumbi tutafanyia ukumbi wa Vina Hoteli kule Luhanga kwa juu pale. Kwa hiyo tukitoka hapa tukifunga ndoa hapa atakuja kuna gari labda kama ni saa 8 au saa 9 kama saa ngapi. Saa hizo tukishafunga ndoa gari itatuchukua hapa itatupeleka labda kwenye garden ya kupoteza poteza muda mpaka saa 1 ukumbini. Saa 1 ukumbini pale ndio mahali ambapo tutafanyia vina pale ukumbi. Kwa hiyo hapa ni kufunga ndoa, ukumbi utakuwa vina.
Na watu wanaona kama kufunga ndoa ni gharama kubwa sana. Hebu waelezee kwanza vijana ambao wapo hawataki kufunga ndoa kubariki iwe takatifu.
Ile ni nia. Unajua mtu kitu kama hufanyi nia, unafanya huku unapuuzia, ile ni kupuuzia. Watu wanapuuzia, lakini sio gharama kubwa sana, hapana, sio gharama kubwa sana, ila watu wanapuuzia, hawana moyo wa kufanya. Lakini mtu akiwa kitu kama anapuuzia, unajua kitu kisema nitanunua kitu, kitu kile kama umesema nitanunua, lakini kama ufanyi nia ya kukinunua, nitakinunua vipi? Basi utakuwa kama unapuuzia hela unapata, unatumia matumizi mengine kile kitu, kwa hiyo unakuwa umekipuuzia, lakini ukawa unaweka nia, hata kama unapata pasenti ndogo, unawekeza wekeza, unafanya jambo.
Unaweza ukatupa siri kidogo, umelipa mali shilingi ngapi? Unaweza ukatupa siri kidogo, umelipa mali shilingi ngapi?
Mali wale nikiongea ukweli, mali wameniwekea hela sio nyingi. Ni mali wameniwekea hela ni ndogo, ni 400,000.
Okay.
Nimelipa zote.
Hongera sana.
Nimelipa zote. Kwa hiyo ni pesa ndogo ameniwekea, nashukuru. Kwa hiyo wameona bora sio pesa, kuweka pesa mbele, bora utu, watu wakiishi wanaelewana basi vizuri. Nimeshukuru kwa hilo, nimefanya hivyo.
Mnaelekea kufunga ndoa Jumamosi ijayo.
Jumamosi.
Jumamosi, okay. Mna plani gani? Yaani kuna kitu gani ambacho mnakitarget sana katika ndoa?
Hapa kwa kibajeti, mimi kwa moyo wangu kama hii ndoa ikishapita, nategemea kutafuta hela kumwomba Mungu, nategemea kumwomba Mungu kutafuta hela kibidii na kumnunulia hata kiwanja na kumjengea kinyumba hata vyumba viwili vitatu, kwa sababu pale ninapokaa ni nyumba ya watoto wa mama mwingine ambapo amekufa, kama sipo atanyanyaswa. Sasa kwa hiyo nategemea nikipata, tukimaliza hii shughuli, yani niko na lengo la kutafuta hela ili kumnunulia kiwanja na kumjengea nyumba. Plani yangu nilionayo, yani hii ndoa ikishaisha, basi pilika zangu hela nitakayopata nawekeza kwenda kununua kiwanja, kununua kiwanja namjengea.
Namjengea mjengo. Safi sana. Unajishughulisha na nini sana?
Mimi najishughulisha na biashara, kuuza vyombo vya nyumbani.
Okay.
Vyombo vya nyumbani, unasema urembo nini, vyombo vya nyumbani. Vyombo vya nyumbani kila kitu.
Hongera sana mzee.
Nauza kapeti nini, sufuria, sahani, vikombe, chupa za chai, vitu vyombo vya nyumbani ndio hivyo.
Okay. Mzee, turudi nyuma kidogo. Toka mke wako wa kwanza kufariki, ni muda gani umekuwa single, yani umekaa bila, yani mpaka stage ya kumpata huyu, yani ni muda gani hapo, ni miaka mingapi hapo katikati?
Miaka niliyokaa baada ya mke wangu wa kwanza kufa, nimekaa muda miaka kama sikuhesabu, lakini miaka mingi, sababu ile amekufa mwaka 2000.
20.
Halo, kidogo nimesahau vile miaka nilitaja, alikufa mwenzangu mwaka gani vile?
Nilishakuongeaga lakini ishapita miaka 20 toka amekufa, muda mrefu.
Pole sana.
Nilikuwa naishi hivi hivi, sasa nikaona kuishi peke yako sio mzuri. Kweli nikaona sio mzuri. Jambo nimeona wanaishi peke yao, akiumwa ni shida, wengine wanakufiaga ndani, hakuna mtu wa kumjua mpaka atasikia mtu kaoza labda wiki ana wiki ndio wanamwokota ndani. Kwa hiyo nimeona hili swala nalo la kuwa peke yako, awe uwe mwanamke uwe mwanaume, kuishi peke yako ni tabia sio nzuri. Kwa hiyo hayo ndio nimeona kufanya bidii. Kwa hiyo kuwa na mwenzangu ni muhimu na kufunga naye ndoa ni sawa.
Haukuwaza kwamba kuona kama umri wako umeenda, labda uamue tu kukaa hivyo hivyo?
Hilo ndio hivyo nimeliona haifai. Kukaa hivi hivi peke yangu nimeona haifai. Kwa sababu nikifikiria hata siku nilizokuwa naishi peke yangu nimepata shida sana, naenda kula kwa mama ntilie. Sasa siku zingine naumwa, nashinda kwendwa kwa mama ntilie, kwa hiyo nalala bila kula au nakunywa soda tu nalala. Kwa hiyo nimeona haya maisha sio mazuri. Haya maisha sio mazuri, nikaona ndio lazima kwa na mwenzangu ndio kama hivi, nikafanya bidii ili kufunga ndoa na inaonekana mke wa halali, au sio? Mke wa halali, lakini akukaa naye tu siku mbili umekaa umemfukuza, umekaa naye wiki umemfukuza, kwa hiyo ile inakuwa haina maana. Sababu naelewa ni sheria.
Natamani umshauri kijana mmoja ambaye yuko nyumbani ambaye hana mpango wa kuoa.
Hana mpango wa kuoa. Basi mimi nafikiri huyo kumpa ushauri aoe. Kukaa peke yake sio vizuri. Kuna watu waliofia ndani peke yao ni wengi. Ni wengi, yani hapa hawana idadi, ni wengi. Tena ni wanawake kwa wanaume. Mimi nimeshuhudia. Kuna mwanamke hata ndio maana nimesema kukaa ndani peke yako, uwe mwanamke uwe mwanamume, ni vibaya. Ukiumwa tatizo, mtu wa kukupa uji hamna, mtu wa kukupa maji ya kunywa huna, basi unakufa. Na ukifa hata ukioza uko ndani wanasema panya huyo. Wanasema panya kaoza, Wanasema panya ameoza huyo.
Wanasema panya.
Kwa hiyo unakaa muda mpaka unaharibika. Kuna mtu mmoja kwetu Morogoro huko Mgeta, mama anaishi peke yake. Anaishi peke yake, kuishi peke yake. Sasa alikuwa kama hivyo ugonjwa huko Mwanza. Sasa kula hamna mtu wa kumpa uji wala maji ya kunywa. Amekaa amezidiwa mpaka amekufa. Alivyokufa huko nje watu wanapita nje wanasema humu nyumba hii imefiwa panya, panya kafa. Kumbe ni binadamu, mama mmoja. Sasa ameoza mpaka nasikia panya wale wadudu wamemula mpaka nyama yote imeondoka, amebaki mifupa na kagandia kwenye godoro. Wakambeba hivyo hivyo na godoro, amekuja polisi ameangalia, chukueni mzike. Wakabeba na godoro hivyo, wakachimba shimo wakamtupa hivyo hivyo. Hakuna mtu anamgusa. Juzi juzi jirani yangu pale kuna jamaa anaishi peke yake. Amekuwa ameongea na watu jioni vizuri, jamaa salama salama salama. Kufika usiku akafa ghafla, siji kaumwa na nyoka au katiliwa sumu kwenye mapombe, alikuwa ni mlevi, sijui akili zake zimewaka kidogo, ni nzuri sio nzuri sana. Basi amekufa pale usiku. Sasa asubuhi watu wanaamka wanasikia kitu kinanuka, kumbe kafa usiku. Sasa kusikia kitu kinanuka mpaka kufika jioni, maiti yameharibika, yamevimba, yameoza. Kuja polisi, wameita polisi je kuangalia, akasema polisi akasema chukueni mkazike. Wamekwenda ni Mkristo lakini amezikwa kwenye kaburi ya Waislamu. Maana karibu hapa na hapa makaburi ya Waislamu na ya kwa Kristo, ilibidi wampeleke hospitali, hasa hospitali ni gharama, maiti kama ishaharibika. Kwa hiyo amezikwa makaburi ya Waislamu na yeye ni Mroma. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo vinaleta jitahadhari.
Hizo ni hasara.
Usipende kuishi peke yako. Ujitahidi kuwa na mwenzako. Kuwa wawili wawili ni kazi, ni Mungu ameumba.
Hizo ni hasara za kukaa single.
Za kukaa peke yako.
Mzee wangu una miaka mingapi?
Mimi nina miaka 73. Maana nimezaliwa 52.
73. 75 tatu.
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 Bado kijana, bado kijana.
Bado dambichi.
Make mzee mpaka miaka 100.
Mzee mpaka 100. Kwa hiyo bado sasa hivi bado kijana.
Sasa hivi bado mbona nabeba maji ndio dumu mbili mbili hata kutoka hapa mpaka Kule msikitini naweza.
Yaani unaweza kabeba dumu la lita 20 huku na huku.
Mawili hata 20 mpaka kule.
Wewe chakula chako unakulaga nini sana? Maana vijana wengi wanapenda kula chips mayai.
Chakula changu mimi napenda kula ugali. Hata ubwabwa sipendelei. Ugali ndio chakula changu, ubwabwa mara moja moja sana, lakini hasa nakula ugali. Zamani nilikuwa mlevi, nilikuwa nalewa pombe sana, lakini nikaona kama unakula ubwabwa na unakunywa pombe utakuwa mwepesi. Utakuwa mwepesi. Bora ukila ugali vitu vizito vizito unakuwa na balance.
Ugali.
Kwa hiyo nilikuwa ubwabwa nikienda kula hotelini wakati labda naishi peke yangu, kama umepikwa ubwabwa sili, kama ugali upo nakula, alafu naenda kunywa.
Kula ugali.
Lakini sasa hivi miaka hii ya sasa hivi, sasa hivi mimi sinywi pombe wala siendi kwa mganga wa kienyeji. Yaani pombe kwa mganga wa kienyeji hata nikiumwa, nikiumwa najitafakari mwenyewe kinachonisababisha. Lazima nikijue ni nini kinachonisababisha kuumwa kwangu. Nikikijua, kama nikiona tumbo linauma na nini, najua huu ni mchango, ni ngiri au kichwa kinauma, naweza kujua kwamba haya kinachosababisha ni mafua. Kwa hiyo nanunua dawa ya mafua. Kwa kila kitu ninachogundua kwamba kinachonisababisha ni nini, naenda nanunua duka la madawa, nanunua dawa natumia. Lakini kwenda kwa mganga kienyeji, hata naishi nawe sijawahi kwenda.
Basi.
Miaka niliyoishi naye sijawahi kwenda kwa mganga anione au nimeleta pale ndani mganga au naenda na pombe sijawahi kunywa. Hata nikienda kama kuna sherehe ya mtu mimi soda tu. Lakini pombe mwiko. Kwa hiyo Yesu nimemshika hivyo jamani.
Yesu amekubadilisha.
Nimemshika hivyo.
Kwa hiyo unavyoonyesha mzee kipindi hujaokoka ulikuwa sio poa.
Au sio?
Ulikuwa ni hatari kipindi hujaokoka.
Ilikuwa ni mtu nilikuwa nakunywa mlevi sana, yani nilikuwa nakunywa pombe sana. Lakini sasa kipindi hiki nimefikiria, nimeona pombe ni haramu. Na pombe ni haramu. Uharamu wake ukiniambia hata watu wananiulizaga maswali, wewe pombe unasema haramu, uharamu wake ni nini? Nawaambia uharamu wake, naambia kuna mtu kenda kulewa pombe akarudi nyumbani, ugomvi na mke wake, ugomvi na mke wake, akaua watoto, akachukua sturi kubwa akambamiza mtoto kafa, kenda akachukua kisu kamchoma mtoto mwingine, wawili wamekufa. Namuuliza, wewe umegombana na mama, watoto umewaua, wamekosa nini? Jibu hakuna, pombe kalewa.
Pombe hizo.
Sasa naona pombe haramu. Kuna mwingine akamchinja mke wake kichwa kule, mwili kule, pombe hiyo. Kwa hiyo ni haramu.
Na hao wote walikuwa wanawashuhudia kipindi hicho ulipokuwa na kilabuni.
Hao nilikuwa naambiwa au kweli, ila sikushuhudia kabisa kuona hivi, ila ili nimeambiwa pale nyumba ile mtu kaua watoto wawili, mwingine kamchinja mwanae, mwingine yani kwa ajili ya pombe.
Ni story.
Mambo mengi nimesikia sikia mengine, ila sikushuhudia shuhudia kabisa, ila nimesikia. Nimesikia kwa jirani jirani.
Ile siku unatangaza uchumba, kuna namna ulikuwa unatembea mwendo fulani hivi, una confidence, inaonyesha ulikuwa na furaha sana, na siku ulikuwa unaisubiri sana kwa hamu.
Nilikuwa naisubiri kwa hamu. Ilikuwa nina furaha.
Kuna namna.
Nina furaha na mimi mpaka sasa hivi nafikiri nina furaha kufunga ndoa kwa sababu ya familia yangu walivyosema, kama nitakuwa sipo mimi Mungu kanichukua watamfukuza. Hiyo nimekasirika. Sasa naona nikifunga ndoa hata Mungu akanichukua wakati wote kuna amani, atatoka lakini polepole kwa pale nyumbani, na kama Mungu amenibariki nimewahi kumjengea, basi maisha yanaenda vizuri, au sio?
Okay. Kweli kabisa mzee.
Maisha yanaenda. Nafikiri hayo ndio ninayo, na ndio kama nilivyowaambia habari ya ndoa hii.
Sasa
Tukishafunga hapa tunakwenda ukumbini, ukumbi wa Vina Hoteli pale.
Umechukua na hoteli kabisa kumbe.
Vina Hoteli ile ni ukumbi unaitwa Vina Hoteli, gorofa moja kubwa nalijua pale Luhanga kwa juu pale. Pale kuna ukumbi pale, ndio pale nimebandika siku nyingi, ila nimebandika siku nyingi pale ukumbi. Sasa nimemwambia tarehe 4 mwezi wa 10. Sasa kwa hiyo ndio mara hatuwezi kubadilisha, ni tarehe hiyo hiyo, tarehe 4 mwezi wa 10.
Si tunasubiri tule ubwabwa.
Ubwabwa,
Sasa wewe mzee wangu umesema kipindi kile unaenda hotelini ulikuwa ubwabwa huli. Vipi kwenye harusi utakula ubwabwa utakula ugali?
Nakula siku moja moja nakula, ila sio kufanya chakula kabisa cha hivyo hivyo.
Yani ule na, sio kama siri kabisa nakataa, hapana. Nakula lakini kwa mara moja moja.
Kwa hiyo siku hiyo utakula wali.
Siku hiyo nitakula wali.
Safi sana mzee wangu.
Nitakula wali siku hiyo.
Nikushukuru sana kuwa pamoja nami hapa, nimekusumbua kidogo, umeacha kazi zako. Nikushukuru sana.
Mazungumzo ni lazima muelewe. Na mimi niliona kwamba ni lazima leo niwaambie kwamba shughuli yetu inakwenda hivi, maana mjue kama la tungekuwa tumeomba tunafanya hapa hapa ukumbi hapa hapa kila kitu, lakini tumeona hapa tufunge ndoa tu ukumbi tumetafuta kwingine huko.
Safi sana mzee wangu. Ubarikiwe sana.
Nafikiri ni hayo.